The verbal jiu-jitsu between former Murang'a Governor Mwangi wa Iria and Deputy President Rigathi Gachagua is slowly mutating into a bare-knuckle contest for the kingship of the Mount Kenya region. Wa Iria has once again blasted the leadership of the Kenya Kwanza government, saying it has continued to suppress Mount Kenya residents from fighting for their interests just months into the presidency. Now here's that story.
Former Murang'a Governor Mwangi wa Iria seems to be the most conspicuous bump on the road for Deputy President Rigathi Gachagua's quest to conquer the mountain. Wa Iria has occasionally blasted Gachagua over his leadership style. The last 2 months have seen a renewed vigor by Wa Iria, saying Kenya Kwanza leaders from Mount Kenya region have failed the residents as they did not sign agreements with the coalition leaders to have local needs prioritized.
Wakikuyu ati walisema wao hakuna chochote ambacho waliitisha, hakuna chochote ambacho waliandikania, wanasema they are truthful men. Watu walikuja kwa kanisa Murang'a, wakaenda Eldoret, wakasema wa viongozi wetu wale wanasema ndio makipinzi wetu. Ile statement ambao wameambia kila Mkikuyu ni kwamba wao hawakuandikania na serikali ya Kenya Kwanza kile ambacho wanataka. Walisema they are truthful men. They use English.
Wa Iria also castigated the deputy president for attacking Nairobi Governor Johnson Sakaja instead of fulfilling his promises to Kenyans. Wa Iria further says the Kenya Kwanza outfit, led by President William Ruto, then deputy president, did not prioritize the challenge of the region, which were captured in the numerous pre-election forums in the region.
I am very irritated. Na nimesema nitasema kwa sababu hii ndio wana mlima wa Mount Kenya wameniambia. Shida yetu ni kwamba matakwa yetu yote ambayo tulipeana haikuwekwa kwa mkataba na haikusainiwa, na viongozi wamesema wazi ati sisi, unajua sisi wa Kikuyu, sisi ni waangwana, sisi hatuandikanii our word. Hata tukisema tutakuuzia msichana, tutakuuzia. Hiyo ni mnafiki ya hali ya juu.
But as Wa Iria journeys on his mission against Rigathi, residents of Murang'a, whom he represented for 10 years as their governor, seem to have a view of his beef with the country's number 2. They want him to hold his horses.
Wewe unatusi viongozi ambao wamechaguliwa, lakini wewe hungetaka ufanyiwe hivyo wakati ulikuwa kwa siasa. So tunakuambia wewe uheshimu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua currently is the senior most politician in Mount Kenya region.
You cannot be a kingpin in the forest. Now you are qualified to be a rebel leader, not a kingpin.
Uachane na Rigathi wa Gachagua kabisa. Na Gachagua ndiye kingpin.
Rigathi is fashioning himself as the door to Mount Kenya as he hopes to unseat former President Uhuru Kenyatta as the region's kingpin. Margaret Kimathi, NTV.